Asante kwa ajili ya mpanzi ambaye amesimama katika mioyo hizi Bwana, tunaweka mbele zako. Mtawale Bwana, ukalete kiunganishi cha roho kiwe pamoja na wewe. Tenda mema, tenda muujiza katika mioyo hizi, wewe ni Bwana. Tutakapomaliza Mungu utasema ni asante. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukuamini. Amen.
Asante. Watu ambao wako nje na mambo mengine ndani. Wale watu wanaotoka tafadhali, naomba ni dakika chache sana ambazo nitakachukua. Watu wako nje waingie ndani. Staying outside it is prohibited. Staying outside it is prohibited. Staying outside it is prohibited. Tatizo ni nini? Acha tuombe. Simama tuombe. Father, in the mighty name of Jesus, I condemn every spirit of demon. Kila nguvu za mapepo, nguvu za mashetani, za mizimu, Bwana, zilizotoka kule kuzimu, Bwana, zikamshambulia mtoto huyu. I break it in the name of Jesus. Vunja ngoma za mapepo katika jina la Yesu Kristo. Baba, namzingira mtoto huyu. Iwepo roho zimetumwa kwake, I distract it in the name of Jesus. Baba, naachilia upako wa Roho Mtakatifu ukashuke ndani yake kwa jina la Yesu ninaomba. Asante. Weka chini tulia. Kama yeye karibu. Wale watu, kama kuna watu nje, hata watoto, naomba watoke huko kwa sababu nataka nizungumze. Shika mama. Patia ule mama hii. Patia, anajijua tu nimemuonyesha. Patia ule mwingine pale. Bwana Yesu apewe sifa. I thank God for the far ama umbali ambao ametutoa. Nashukuru Mungu sana, maana amekuwa mtetezi wetu. Safari hii imetugharimu. Amen. Safari hii imetugharimu pakubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nimesikia ushuhuda ambao umetolewa mahali hapa kidogo, na nikasikia kwamba ushuhuda ule umeniguza. Bwana Yesu apewe sifa. Ushuhuda ule umeniguza. Tulipoanza ibada hii tulikuwa na uzito. Hata ukiona ya kwamba kuna mateke na mangumi zinaporushwa, kitu kizuri lazima kipiganiwe, si ndio? Msichana mrembo lazima uone kuna majamaa wengi sana. Hata utakapomuoa uko na shida kubwa. Wanaume, utakapomuoa uko na shida kubwa. Sema amen. Inahitaji moyo, si ndio? Msichana mzuri mwenye tabia mzuri lazima kukuwe na laini, si ndio? Hata ukifanya harusi ukisema yule mwenye atapinga, wengi sana watainua mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Na kitu kizuri hakipatikani kwa urahisi, sivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Tulipoanza ibada hii ilibidi tukuwe na moyo. Ruth anapoongea ni kweli, tafadhali kaa chini mami. Ilibidi tukuwe na moyo, maana kesha ambazo tulizozitengeneza zilikuwa ni za kuhatarisha. Sema amen. Mama Mideva, zilikuwa kesha za kuhatarisha.
Unapoelewa, usimpatie maji kwa sasa. Kama unapoelewa siku zile za awali reli ilikuwa na shida, si ndio? Ukipita kwa reli masaa mbaya, ujue kwamba maisha yako imefanya nini? Nataka tuongezane ukweli na mufungue masikio. Ufungue nini? Maana yale ambayo naenda kuyaongea sasa ni mambo mazito, na injili ambayo naifungua leo ni injili ambayo niliyofungua hapo mwanzo. Sema amen. Injili ambayo niliyohubiri hadi mitetemeko zikaonekana. Injili ambayo niliyohubiri hadi hata siku hizo hasikutambua mambo ya mitandao, lakini nilihubiri hadi nikapata hata maadui wenyewe wananigonga kihaki zaidi. Maana kuna yule ambaye anayekufuata alikufuata mpaka ndani ya kanisa, aliingia mpaka ndani ya kanisa, akaambia watu wote tokeni wapi? It is reality. Alaka, si ni ukweli? Bwana Yesu apewe sifa. Aliambia kanisa la Mukuru tokeni nje, akafukuza. Sema amen. Na sisi hatukukoma kuweka kesha, maana nilitambua kitu kimoja, mahali hapa lazima nitatoa kitu kizuri. Sema amen. Hata nikishambuliwa na maadui, lazima mahali hapa nitatoa kitu kizuri. Sema amen. And right now most of people they are fighting, they need to enter here. Si uongo. Hii vita unavyoviona usifikiri vya bure. Wanataka tu mtu akuje hapa aongee na mic. Yeye ni mchungaji wa hapo, sio kitu kingine, nicho tu peke yake. Sema amen. Hawajui ukiona mama amerembeka namna hivyo ni gharama. Hello. Mama simama kidogo. Simama. Usiogope. Ukiona akiwa namna hivyo ni nini? Kaa chini sana. So vita ambavyo unavyoviona si kwamba tunapigwa kwa ajili ya kitu fulani. Hapana. They are just fighting that they just want to step in this altar. Wanataka tu wakanyage kwa hii madhabahu. Sema amen. Lakini mwanzoni kama wangeliambiwa ingia, hawangeliweza. I speak to someone. Maana mahali ambapo tumetoa jina hili Mukuru, ili unapolitazama namna hivyo ni mahali pazito. Sema amen. Na mahali pale ndio nilipata hii theme ambayo inasema namna gani? Mwenye Biblia angelisoma tu haraka haraka. Mama, umeacha Biblia nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Kesha ambazo tulizoziweka ili kanisa likasimame ilikuwa ni kesha za gharama. Ilikuwa ni kesha ambazo zilihitaji gharama, gharama ya kifedha na gharama ya kujitolea. Am I talking to someone? Zilihitaji wale watu ambao wanaweza amua ya kwamba lazima tujitolee, maana mahali hapa kuna kitu ambacho tunahitaji. Hata wazee, nataka nimwambie kitu. Msiende mtazame wale wamama wamejitengeneza ndio unataka. Hapana, tafuta yule mwenye ako na slippers ya blue na green, wewe mwenyewe ujitengenezee. Lakini ukitafuta yule amejitengeneza na kuambia unafanya kazi bure. Sema amen. Anza kugharamika ili upate kitu kizuri, anza kugharamika. Am I talking to someone? Primo shy. Nilipata hiyo theme. Eh? Sema. Isome mami. Shikia mic kama ingeliwezekana nyingine kwa sababu hakuna. Soma tu mstari wa 18 peke yake. Hiyo ni theme ya kanisa hili. Ndio maana unaona nimetoa makaratasi mara mbili, nikapatiana pale na ingine nikapeana pale. Enda through mzuri. Sikia. Theme ya hii kanisa inapatikana ndani ya Mathayo 16 mstari wa 18.
Mathayo 16:18. Inasema hivi. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
I got that revelation when I was sleeping. Nikaambia Bwana, where am I Ni machungu, ilikuwa ni taabu, ilikuwa ni mateso, lakini Bwana akaniambia, mimi nakuambia ndani yako kuna Petro. Sema amen.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nitalijenga kanisa. Kwisha. Nilijua ndani yangu lazima kuna kitu ambacho kitakachozaliwa, na hadi sasa I know that that child lazima ataishi. Sema mtoto ataishi.
Let them fight. Wacha upigane, wacha mokenere basaka. Let them do anything. But najua one thing that I know, even hata wakipasua buhindi, mwana alamenya. Mtoto ataishi.
Sema amen.
Hallelujah. Am I talking to someone? Tulipitia kwa matatizo makubwa sana. Hata dada akiongea ni ukweli. Ningelipenda tu yule mwenye anaweza sema ya kwamba tulitoka hapa haraka anaweza simulia. Ako hapa. Ilikuwa ni gharama, tuko kwa kioski na tunataka kufanya kesha. Nani anajua ile kioski ya nyanya inakaa namna gani? Kioski ya nyanya, sema tu kweli inakaaje? It was just something like this. Imekuja hapa, alafu imekuja namna hii. Huku iko open, huku iko open, place yote iko. I took the photo. Fuatilia picha zangu kwa nini? Kwa hiyo mtandao utaona. Sema imani. Nilichukua na nikaweka. Hallelujah.
But when I came to make a decision that I know that the spirit of destruction, I have to finish it, nikaambia Bwana, what am I going to do? Njia gani ambayo itakayo? Naye Bwana akaniambia, enda kuzungumza na Jessica.
Kuna mama alikuwa anaitwa Jessica. Wengi wanamtambua, si ndio?
Nikamwambia kwamba enda nunua makaratasi, enda ununue nini?
Akaenda nimtumie shilingi 2000. 2000 shillings. Na hiyo muda 2000 ilikuwa mingi sana. Nimehustle nikapata 2000, nikamwambia enda nunua makaratasi. Akaenda akanunua makaratasi za black zingine wote. Zikafunikwa. Zilikuwa hivyo haraka. Anaweza muelezea ni ukweli. Sema imani. Zikafunikwa mokinaribasa. Zikawekwa namna hivi. Nani anajua manyata? Manyata inakaa namna gani? Nyumba yangu iko na mlango. Imefunikwa, hata ukiingia ndani utachomeka. Hallelujah. Na sio imefunikwa na mabati, ilikuwa makaratasi. Tumefunika namna hivi. Nani Emily yako pale anaweza sema? Emily, si ni kweli?
Bwana Yesu apewe sifa. Man, I know that in this thing that I'm going to make, there is something that is going to come out. Kuna kitu ambacho lazima nitatoa ndani. Sema amen. Na kitu hiki ambacho kimekataliwa lazima ndicho kitu ambacho kitakubaliwa na watu.
Am I talking to someone? Maana jiwe ambalo walilolikataa watu ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni. Amen.
Na ukisoma pale mstari wa 44 inasema ya kwamba na yeyote ambaye atakayeangukia ile jiwe atavunjika, na yule ambaye
Nitamwangukia. Ole wake. Ole wake.
Sema amen.
Am I talking to congregation? Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio maana nakuambia there is some people who are ready, they are giving up, but for me, I will not give up. This fight, this war, this fight, I'm going to fight until to the end, because I know one thing, I have a victory.
Hello. Ushindi tunao. Wale ambao wanaamua ya kwamba hili kanisa nimeliwacha, ninaenda. Wewe enda tu. Sikatai. I can't refuse. But I know that where there is something good, lazima kuwe kuna kitu kibaya pale. Tumeona asubuhi nimezungumza nikisema kwamba mtu anaitwa nani? Mtu anaitwa nani? Anaitwa nani? Eh? Akani. A K A N I.
Ambapo kuna kitu kizuri lazima mambo yatoke ndani. But the Bible says atakayevumilia hadi wakati wa mwisho, whoever atakayevumilia.
Tu namna hivi,
Sema Bwana Yesu,
nipatie roho ya uvumilivu, maana tunaingia ndani ya vita. Sema amen.
Vita ambavyo nahitaji wana wa Mukuru tusimame tupigane ni vita vya ushindi. Sitaki mtu apigane vita ambavyo atakavyolemewa, but I want
We fight vita vya ushindi. Second Kings 9. Second Kings chapter 9. Wafalme wa Pili mlango wa kubwa ni wa 9. Kwenye wachumbuzi jameni, kwenye chapter.
Maana hakuna yule ambaye aliyesimama pasipo kupitia katika vita. Lazima upigane vita hadi ushinde. Sema amen. Lakini mimi nakuambia, pigana vita kwa kitu chako, lakini kitu cha mwana wa Kisale, I will never give up. Sema amen. Maana najua kwamba it is God aliyenipatia, nami najua kwamba hata vita nikipigana lazima nitashinda.
I have the spirit of Jacob. Niko na roho ya Jacob. Na kuombea pia Mungu akupatie roho ya Yakobo. Sema roho ya Yakobo.
Sema roho ya Yakobo. Maana anaenda kwa ndugu yake, anamwambia kwamba mimi hivi zako, I have to take it.
Na akazibeba.
Akaenda kwa Labani. Labani akasema, maana mimi ni mjomba, mimi nitamlaani. Akajaribu kumlaani,
lakini laana haikumshika. Akamtaabisha. But last minute Yakobo alitoka na mali. Sijui kama naongea na moto. Sema amen.
Wacha wapeperushe maneno, wacha wazungumze, wacha wanene. What I know, lazima
nitoka na kitu. Are we together? Nancy, unasikia hiyo? Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Wacha hata nizungumze, wacha nipigwe, lakini najua kitu kimoja, lazima nitoke na kitu.
My Father has given me power and authority. Lazima nitoke na kitu. Sema amen. Unasikia hiyo Sharon? Bwana Yesu apewe sifa.
Hata waseme ya kwamba hii mali yote unapigania hautaichukua, but the Bible says if you have the spirit of
Jacob, haijalishi ni vita aina gani, lakini kitu kimoja, you will come out kama wewe uko na ushindi. Peperusha mkono useme amen. Na ninataka nitembee na kanisa ambalo linasema ushindi, sio kanisa ambalo linasema kwamba pastor nime give up, pastor nime give up. Ku give up, it is not the person that I need. Sio mtu ambaye nahitaji. Nahitaji
mama atakayejitokeza aseme ya kwamba haijalishi ninazo ama sina, lakini najua kitu kimoja, natoka na ushindi.
Am I talking to someone? Alimewa kusoma. Patia huyu mama asome mzuri, anaitwa nani? Patia. Soma. Because God didn't give us the spirit of fear. Mungu hakutupatia roho ya uoga. Sema amen. Hata alipotoka hapa akaenda Kibera akasema kwamba pastor, haijalishi naenda mbali ama karibu, but najua kwamba Mukuru sibanduki. Maana ndani Mukuru kuna kakitu. But that person, yule mtu mwenye hajui ndio atatoka akisema kwamba anaishi tu hapa hapa kwa mlango. Bado anasema ni nje ya mta. Ama kama sitaingia ndani, bado anapiga lazima ianguke. Mwambie yeye ataanguka. Mwambie uanguke wewe. Mimi sianguki because you know there is a people they have that spirit, roho mbaya, roho chafu. Sema amen. Ambao kila wakati wanataka, kila wakati wakipita kwa mlango wako wapate kuna nuru. Akipita tena hapate kuna watu wanalia njaa. Akipita tena kuna matanga. Akipita tena kuna visirani. Sijui nini. Kwani kila wakati utapita kwangu kuna visirani.
Kuna misukosuko. Si kwako pia kuwe na misukosuko. Sema amen. Because kwa Mungu hakunipatia hiyo roho, it is not my portion. Mtu ambaye atakayesema sio zawadi niliyopatiwa. Nisomee mzuri.
Wafalme wa Pili 9.
Ninaongea kwa nini sizungumze?
Wafalme wa Pili mlango wa 9. Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akawaambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta.
Unajua kwa sababu gani nimesoma kitabu hiki? Kitabu cha Ufalme mmojawapo vitabu vya historia. Sema amen. Naye siku ya leo nataka nizungumze kwa ajili ya historia. Sema amen. Unajua wanasema it doesn't matter how many do you know. It doesn't matter how many do you love. But what matter how many do you care. Kama hutanijali mimi nitakujali. Mimi sitaki kuwa kusema ya kwamba nakujua. Yes, unanijua. Lakini kama unijali mimi nitakujali. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kama pia mimi Amen.
Kama hanijali pia mimi sitamjali. Sema amen. Sema amen.
Amen. Ukaende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. 3. Kisha ukatoe ile chupa ya mafuta ukamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie.
Nasema nabii nani? Nabii Elisha.
Elisha.
Sema amen.
Amen.
Maana Elisha alikuwa ni nabii na akaona jinsi vile wana wa Israeli wanataabika, akaona vile jinsi Wakristo wanaumia, akaona vile jinsi vile manabii wanahangaishwa. Sema amen. Akatoka akaenda kwa kikundi. Akaenda kwa nini? Kwa kikundi. Sema kikundi. Akachagua mtumwa mmoja, akamwambia kwamba ndani ya mkuu wa assembly, enda ndani utapata mtu mmoja mwana wa Nimshi anaitwa Yehu. Sema Yehu. Sema Yehu.
Yehu.
Akachaguliwa Yehu, akaambiwa ya kwamba utakapompata mtie mafuta kichwani. Amen. Hebu guza kichwa chako. Uliza Bwana, umenitia mafuta? Uliza Bwana, umenitia mafuta?
Bwana umenitia mafuta.
Ama kichwa chako ni ngumu? Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nabii Eliya alipotambua ya kwamba ndani ya moshi ule kuna matatizo, the Bible says akachagua mtumishi mmoja akatiwa nini? Mafuta. Akaambiwa kwamba enda Ramoth Gilead, utapata pale vijana wamekaa. Utakapopata wale vijana utapata mtoto mmoja anaitwa Yehu. Sema Yehu. Oh. Sema Yehu. Akizungumza maneno haya, kuna roho ya kifo inaitwa Jezebeli. Sema Jezebeli. Roho ya uganga, roho ya ushirikina. Amen. Roho ya uchawi inaitwa Jezebeli, ambayo iliyokuwa imetatiza Wakristo, imetatiza kijiji kikubwa, imetatiza jamii. Watu wanakufa wakizika huyu. Unaona, I told you before, mtu ambaye kila wakati akipita anataka aone ukilia, akipita aone kuna mazishi, akipita aone gari imekugonga, akipita aone pikipiki koremakatasika, huyo ni mtu ambaye amebeba roho ya Jezebeli. Sema amen. Maana anakutakia tu mabaya. Unajua Mganga huwa hakutakii mazuri. Kuna wale watu wanazoea kwenda kwa wachawi kujitibu na uganga. Nataka nikuambie atakutibu leo, lakini yatakayoibuka kesho yatakuwa mabaya kuliko ile ya jana. Na nisikia mzuri? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
So kila mtu ambaye akipita anataka aone ukiwa na maumivu, yule mtu ni mubaya, amebeba roho ya Jezebel, amebeba roho ya uchawi. The Bible says Elia alipotambua ile roho inatembea, akasema ya kwamba nitamchagua mtumishi mmoja aende katika Ramothi Gileadi, akamtia mafuta Yehu.
Yehu anatiwa mafuta kwa sababu ya roho ya Jezebeli. Amen.
Yehu anatiwa nini? Kwa sababu ya roho ya nini?
Roho ya Jezebeli
imetatiza watu zaidi, watu wamekufa zaidi, watu balwala buhindi, bandu balwala miyaka, bandu balwala busula.
Ukiangalia kuna mchungaji mmoja nilimwambia kwa simu, nikaambia Mungu, hata kama siko karibu na yeye Mwokozi. Ananiambia, "Pastor, nisaidie tu kitu kimoja. Nyala huchenda ta." Nikimuuliza nini, ambora wamenitupia mabimba. Siwezi hata tembea. Andebe ameguzikwa namna hivi. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Roho ya Jezebeli, sema roho ya Jezebeli ambaye iliyoshambulia jamii, today, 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 by power
we are going to finish it. Sijui kama naongea na mtu ama naongea na mwoga. Kama ni mwoga, afadhali useme mapema.
Elisha alipojua ya kwamba roho imetatiza Wakristo, aliamua achague moto ili aende aimalize.
Na kumaliza roho ya Jezebeli. Usiniambie kwamba mchawi anakuja kama upepo. Mchawi ni mwanadamu. Unasikia? Nataka nikufungulie. Mchawi ni mwanadamu. Halo? Mchawi ni nini? Amekuja akipitia kwa mwanadamu. Sema amen. Sasa hata kama ni mwanadamu, ndio Biblia inasema tusamehe mara saba mara, lakini kuna vitu zingine I never accept. Amen. The Bible says, maagano ya Musa inasema kwamba usiache mwanamke mchawi kufanya nini? Nawe kwa sababu kuna roho ya mwana huyu, unasikia, unaona vile kametega sikio, lakini wewe ni mtu mzima unalala. Sasa unachukua bwiri na mwana anaanza kulia. Wewe ni mtu mzuri. Sema amen. Unaona tu wasichana warembo wazuri wakiwa wanatembea, unawapaka mafuta, unawekea binti kiziwi. Msichana mrembo kabisa amejitengeneza, lakini akipita mahali wanaume wako, hata mtu amfuate. Hata kuna mwingine niongea naye akaniambia, "Pastor, nikipita mahali watu wako hata sionangi tu sisi peke yake sioni." Hello? Nikiangalia nyuma hata nione tu hata amenifuatisha macho hivi sioni.
Maana amevikwa roho ambaye inaitwa binti kiziwi, hawezi onekana.
When he passes where people are, huwezi muona. Kuna watu ambao wamesoma, si ni kweli? Unapeleka makaratasi, una apply kazi ili upate kazi. Kuna yule mtu anapatiwa D minus, anapatiwa kazi, lakini wewe uko na B, haupati. Si tuongee ukweli?
Roho ya wachawi ambaye inaitwa roho ya Jezebeli. Ndio maana Elisha anaenda kwa Yehu mafuta apigane na ile roho. That's why God
gave me anointing to fight against those spirits. And we must fight against them. Sijui kama ongea na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Yehu alipopatiwa mafuta aliambiwa aondoke. Sio kwamba
amepatiwa mafuta aendelee kulala pale kwa sababu ako na uoga. Mimi nitakukata panga. Endelea kulala pale, ulale kabisa. Ulale. Tukuweke ndani ya shimo ulale. Sema amen.
Maana wachawi wanapomaliza watu na wewe unacheka,
wewe unakubali.
We will not accept. We are not going to tolerate such people. We have to fight until the last minute. Lazima tupigane vita, vita vya haki na ukweli, vita vya kufa na kupona, vita ambavyo yeye wanapatiwa mafuta aende kuvifanya, apigane na roho ya Jezebeli. And we must fight. We must fight. If you are one of my congregations, one of my members, prepare yourself to fight. Am I talking to someone? Somebody shout amen. Somebody shout amen.
Maana Biblia inakataa.
Soma mzuri. Biblia inasema kama ni jino, kwa nini? Mguu kwa nini? Wathesalonike wa pili inasema kwamba ni haki kulipa kisasi kwa yule ambaye amekuonea. Am I talking to someone? Shout amen.
Maana kama sio haki, basi Yehu angetiwa mafuta, Yehu angeinuliwa, Yehu Elisha angesimama. Alisimama maana aliona wana wa Israeli wameumia sana.
And I will not accept when members of Mukuru wakiwa wanaumia. Shout amen. Naomba mtu mmoja ambaye Mungu atamtia mafuta kwa kama Yehu. Sema amen.
Verse 4. Basi yule kijana, yule nabii kijana akaenda Ramothi Gileadi. Naye alipofika, tazama, majemedari wa jeshi walikuwa wamekaa.
Unaona, the Bible says, find it. Biblia inasema ya kwamba alipofika yule kijana alipata majemedari wamekaa. Washere balai sana bahomera, washere balai sana banyanya, wamejiwekea mafuta, wachungaji wazuri ambao wanaweza upenda.
Lakini sema but, sema but.
Tazama, majemedari wa jeshi walikuwa wamekaa, naye akasema, nimetumwa na neno kwako, e jemedari Yehu. Akasema, kwa yupi miongoni mwetu sote? Akasema, kwako wewe, e jemedari. Akainuka.
Maana Yehu alikuwa yule ambaye anayejifunza. But the Bible says kuna wale ambao waliokuwa wamejifunza mapema, but God made a decision to select Jehu. Kuchagua nani?
Ili maana alijua kwamba Yehu ako na roho ya simba. Sema God, sema God, give me the spirit of lion.
Give me the spirit of lion.
Mtu ambaye haogopi.
Ambaye haogopi.
Halo, halo, unasikia yule kijana akimtambua kwa wewe jemedari. Eh? Hebu piga picha, malaika atoke mahali hapa akisema ya kwamba anataka achukue jemedari wa Injili atakayeongoza kikundi cha wana Mukuru kwenda mbinguni, alafu usikie huyu mtoto amechaguliwa. Nasikia huyu mtoto amefanya nini? Utakubaliana? Mimi nasema tu yeye kwa sababu nahubiri. Hata saa hivi utasikia no, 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 hapo hapana, hapo hapana, hapo hapana.
But Biblia inasema ya kwamba Yehu alichaguliwa katikati ya majemedari ili apigane na roho ya Jezebeli. Maana Mungu alitambua ya kwamba ndani ya Yehu kuna kibali. Sema amen.
How long will my people suffer? Watu wangu wataumia hadi lini? Or how many times are we going to be keshering, praying, fasting? Kwani hatuoni? Amen. Mosha. Sikia maneno. Bwana Yesu apewe sifa.
Number 6. Akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani mwake. Akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, Nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu.
Si kwamba Mungu anamtia mafuta alafu amwachilie, anataka ampatie direction. Violet. Violet. Haki ya Mungu, hii injili kama ni mimi ni wewe nisingelala, kwa sababu ni yenye kibali tofauti sana kwa zile zingine. Sema amen.
Amen.
Sio injili ya kupatia watoto maji ama maziwa. Hii injili ni ya kupatia watoto zimetetea. Kuna zile kangumu zile za kitambo, wacha saa hizi wameanza kubadilisha. Sijui kama nani alikula zile kangumu. Mwili kula ile mahindi ambayo imekaushwa kabisa kwa jua, alafu tena imewekwa jiko, inaongezwa tena kukaushwa, unaambiwa hiyo ndio unakula. Sema imani. Lakini mtoto mchanga anakorogewa uji. Hiyo sio injili ya uji. Hii injili ni imetetea, injili ya kangumu. Sema amen.
Maana I need mtu ambaye atakayetoka hapa aende kwa boma aseme ya kwamba wewe umetutaabisha, wewe umetutesa, wewe umetuumiza, na kuanzia leo hautaamuka.
Haikuwa namna hiyo. Amen. So tuanze tunapapasa papasa until when? Na vitu vingine sio vya kufanya nayo mchezo. Vitu vingine unachukua panga unaweka kwa mashine, unanoa mzuri kabisa. Sema ina.
Vingine unachukua panga ambayo imegeuka hapo juu, imeenda namna hivi. Sema ina. Yaani utakapowekelea
Inapita kabisa, sio kubembeleza. Kuna watu wengine hatutaki kubembeleza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Maana kuna vitu vingine hadi umesema amen.
Umevumilia Umevumilia mpaka umesema ah tu, wacha liwe liwalo. Kuna washirika wanasema tu chini kumoyo mtumishi. Kama hata kama halikuli kwangu malo, wacha tu niende. Nimekuja nimejileta mimi mwenyewe. Kuna mambo mengine moyo inafikanga mahali unasema enough is enough. Sema amen. Kuna vitu vingine vinakuchosha hadi unasema nimechoka. Kuna mambo mengine ambayo unafika mpaka unasema ah, wacha ifanye. Hata kama nimekatazwa na mama, nimekatazwa na baba, wacha nikae. Sema amen. Sema amen. Lakini kuna mwingine anasema bado tutashinda tukibembeleza, tutabembeleza, tutabembeleza mpaka lini?
Wakati unaumia na unaendelea kubembeleza, unateseka, uko na nzala, uko na nzala, bana bakucha,
uko na mimba, mtoto anaenda kufia kwa tumbo, bado unabembeleza. Wewe endelea kubembeleza, wewe endelea kubembeleza. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana Yehu anachaguliwa ili aangamize roho ya Jezebeli.
Na roho ya Jezebeli sio ataenda angani, aenda kukatakata na mlima. Acha nikwambie siri, wachawi nitakuja kumfunza how these witchcraft people they are working. Unapata mchawi ako na ile kitu hii. Nani anaweza nipatia uzi mzuri? I show you how they are doing. Iko wapi uzi mzuri? Hello? Yes. Let me show you, maana nakuelezea leo hatuzungumzi mambo ya kubembeleza. Sio injili ya uji na injili ya maziwa, hapana. Tunahubiri injili ambayo ni ya kukomboa ya Wakristo. And we are not going to tolerate anymore. Sema amen. Sema hallelujah. Sio kama unaniona. I think una understand vile nimefanya, si ndio? Hello? Kuna ile kitu imetengenezwa namna hivi. Unaijua? Unaijua eh? Si ndio? Inakuanga imejikaza, si ndio? Eh? Imejikaza mzuri kabisa. Hii kitu inakuanga imejikaza, si ndio? Sema amen. Inakuanga imefanya. Alafu ametengeneza abo. Inaitwaje ile kitu? Mshale. Sema amen. Sikiza. Usiku wa manane, kwa sababu umemwambia niko na shida, Huyu Doreen anyanya mang'onda kanje shiza munzu tawe. Sasa nifanye namna hivi, nifanye namna ah, uone kwamba enda kwa nyumba. Doreen atafanya nini? Atakuja. Naye Doreen kwa sababu aombangi, ako tu ana rinda yake, anatembea njiani, anatembea njiani. Sasa huyu mchawi saa 11 ameamuka, ameandika jina Doreen hapa, amefunga mzuri, kuna kikitu hapa kubwa sana, alafu ameiwekelea. Usiku wa manane ataamuka, anasema Doreen, alafu ataachilia chu. Anapoenda kuachilia hiyo kitu, lazima itaenda kudunga kwa mti, haiendangi nusu, itaenda kudunga kwa nini? Nimemwelezea ninyi wa Kristo, itakapodunga kwa mti, imedunga kwa moyo wako. Unasikia ile roho ya ukatili kwa ajili ya huyu mwanaume yapasuka. Sasa utakuwa mwepesi kulinda hema. Sema ishindwe, sema ishindwe. Akikwambia Doreen, nataka ukuja, sawa, nakuja. Mahali penye huko hata unaacha slippers mbio mpaka kwa nyumba. Nimejileta. By the time uenda kugundua hauna hata slippers. Kumbe hata blouse ipo ulivaa inaangalia nyuma. Maneno ambayo wanaoyatenda wachawi.
Maneno wanayotenda wachawi. Sema amen. Ndio maana Yehu anatiwa mafuta ili amalize roho ya Jezebeli. Amen. Are we together? Amalize roho ya nini? Soma maandiko.
Nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli. Nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipizie kisasi cha damu ya watumishi wangu.
Umesikia? Sio mimi nimezungumza. Ahabu ni mfalme, naye huyu mfalme anatumia roho ya Jezebeli ili awanase watu. Yule mtu ambaye
Wacha nimwelezee kitu, wacha niwache mic kidogo. Tunaenda kwa election, but be careful. Kuna wale watu ambao wanajua kwamba watakataliwa, lazima waende walale mahali fulani ili kwamba watakuja kupatia shilingi 50 mtu kijana asijaguswa na mtu yeyote. Wallahi utakapoenda kwa debe utamlilia. Sema amen. So mfalme huyu Ahabu
Ahabu ni mfalme na kiti chake anaongoza katika nguvu ya yule mtu aliyekufa anaitwa Jezebeli. Sema amen. So unaposoma yale maandiko mpaka pale chini utapata kwamba watu wengi ambao Ahabu amemaliza, amewaua. Sema amen. Kwa sababu walikuwa wanaenda kinyume na mipango zake.
Unaona kama huyu Doreen
Amekataa kwenda, amegairi kabisa. Wacha nikwambie, atataabika.
utapata kwa uso amepatiwa sura ingine. Zile vitu zinaitwa namna gani? Good. Kumbe mnazielewa. Pimples zimekuja. Na ile pimple ikikuja, akifinya namna hivi ikipasuka, imetengeneza shimo na imekuja juu. Itakuja tena mahali pengine. Itaingia. Atakapofinya inainuka juu, inatengeneza shimo, inainuka wapi? Sasa huyu mama alikuwa mrembo kabisa, lakini utapata sura yake imeanza kubadilika. Sema amen. Sura yake imefanya nini? Imebadilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa sababu ya kizazi cha Joram. Nani? Sema amen. Akiwa mkubwa wa Yehu. Sasa Yehu anatiwa mafuta kwa sababu ya roho ya Jezebeli ambayo inatembea ndani ya Yoram. Sio kama mnaelewa mahali pale. Kuna mtu hajaelewa. Sema amen. Roho ya Jezebeli ni mtu ambaye aliyekufa. Lakini sasa huyu Yoram ni mtu ambaye ako hai. Ufalme wake anaongoza na roho ya Jezebeli ambaye mtu aliyekufa. Sasa mtu yote ambaye anaenda kinyume naye, yule mtu anakufa. So
Elisha alikuja kutambua ya kwamba watu wa Mungu wamekufa zaidi. Men and women of God, they've died. Akaamua kwamba amtie Yehu mafuta ili aende apambane na nani? Yoram. Na kusema kwamba aende abembeleze Yoram. Nisomee mstari wa 16. Enda mstari wa 16. Sikia mzuri sana.
Basi Yehu akapanda gari lake kwenda Yezreeli,
Yes, I like that passage.
kwa maana Yoramu alikuwa amelala.
Yule mtu ambaye amelala mwamshe. Napenda mahali pale. I like that.
Basi Yehu akapanda gari lake kwenda Yezreeli.
Sikia. Sikia. Yehu akaanza nini?
Safari.
Safari. Sema amen. Yehu akaanza safari. Akalitandika gari, akaweka mafuta. Sema amen.
Amen.
Akaweka nini?
Mafuta. Kwa maana Yoramu alikuwa amelala huko, na Ahazia mfalme wa Yuda alikuwa ameshuka ili kumtazama Yoramu. 17. Basi mlinzi alikuwa anasimama juu ya
Wacha nikwambie kitu, nikuongezee. This message, it might be imetake long, but inafunza mahali. Ama kuna mtu anataka niikate. Bwana Yesu apewe sifa. Inafunza mahali. Unajua Yoram amelala, lakini ameweka walinzi ili wamletee ripoti. Mama Adelaide alipata kazi. Mama Odebo ameoleka. Sema amen. Amepata mume ama hapana? Sasa wanaleta nini? Ripoti. Walinzi wamewekwa. Hata mahali hapo anajua kwamba kuna yule journalist wa our enemy. Sema amen. Ambaye amekuja tu achunguze injili gani ya Kisali atafunza ili apeleke. Kesho nitakutana na message. Amen. Haleluya. Kuna walinzi ambao wanawekwa ili waanze kuchunguza, wajue kwamba jinsi vile unavyotembea, uko na kazi ama hauna kazi, umeanzisha biashara ama hapana. Unasikia? Yehu alipoondoka anakutana na walinzi. Sema amen. Anakutana na Orimasaida.
Basi mlinzi alikuwa anasimama juu ya mnara wa Yezreeli.
Sikia sasa.
Akaliona lile kundi la watu wa Yehu.
Yaani walinzi kwanza wameliona. And our enemies, they have sent their journalists. Wala wapelelezi tayari wameingia. Maandiko inasema tulianza kuwaona. Tulianza kufanya kuwaona
Alipokuwa akija, akasema, naona kundi la watu.
ambao wametunyemelea. And I need to speak something, a prophetic verdict today to that person. Yule ambaye amewekwa ili tu apeleleze, ili achunguze jinsi vile tunavyotembea. Wacha nikwambie, Yehu fungu la 10 yake inajulikana, aliingisha gari. Sema amen. Na yule mtu anayetambua hatuko naye hapa, ako wapi? Atatambua namna gani? Kuna And today I need to speak the prophetic verdict today. Sijali nitapata message ama hapana, I don't care. Sijali nitaambiwa nitapigwa ama hapana, I don't care. Because I know that I'm a winner.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hata kama nikiuawa, lazima najua roho yangu itaketi kwenye kiti cha enzi, lakini yule aliyeniua ako ndani ya moto. Sema amen. Sema amen. Maana roho ya Yehu lazima tutembee ndani, tuangamize watu wabaya. The enemies. The enemies. Unasoma wale walinzi mara moja. Moshika na rabasaida. Rokinare batakituruba.
Wa Yehu alipokuwa akija, akasema, naona kundi la watu. Yoramu akasema, haya, mtwae mpanda farasi mmoja ukampeleke aende kuwalaki.
Najua napenda mahali pale. Sikia.
Na
Yaani yule mlinzi alipopata habari alipeleka. Alieleza kwa mzuri, mzuri, si ndio? Sema amen. Basi yule adui akasema, kwa sababu wewe umeona, wacha tuchukue mtu mwingine afanye nini? Aende akawalaki. Unasikia haya maneno? And I'm saying this, hata kama kuna journalist mahali hapa, join us. Mwambie join us. Mwambie join us.
Join us. Mtwae mpanda farasi mmoja ukampeleke aende kuwalaki na kuwauliza, je, ni amani?
Yoramu hakuridhika na yule mlinzi ambaye aliyekuwa ametumwa. Biblia inasema ya kwamba aliamua atume mwingine, na yule mwingine anakuja kuuliza, je, kuna amani? Amani na mtu mbaya, mtu aliyemaliza boma, kuna amani? Amani gani? Halo, kuna amani kweli? Hiyo amani inaitwa namna gani? Hebu nisomee kwa Biblia, inaitwa namna gani? Hakuna. Sema amen. Mtu ambaye aliyemaliza boma hakuna amani. Mtu ambaye ni mchawi amemaliza watu, hakuna amani. Amani gani? Wakati unamaliza kanisa, wakati unapenda ya kwamba watu wanapigana kule nje, ndio unasema ya kwamba ndani ya ile kanisa hakuna amani. Halo, uniambia ati wewe unaleta amani. Amani gani? Mambo ni mangapi? Utufuate ama nikuwekelee kwa shingo? Nasikia kweli wewe? Unifuate ama nifanye? Mama Emily, injili ni mzuri sana, hata ustahili kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niitangazie today. Soma tu mara moja uimalize. Kuna amani. Amani inaitwa namna gani? Tupatie jina hiyo amani. Wakati ambapo mama amebeba mimba miezi 9, alafu khana nokhulera tsadina usubakho musula khana khalwale khakhutse, alafu unaniambia pastor naomba amani, unaniambia naomba amani. Ibada inaendelea, lakini umesukuma watu wapigane kule nje, unaniambia pastor naomba amani.
Basi
1, 2. Hakuna amani.
mpanda farasi mmoja akatoka awalaki. Basi mpanda farasi mmoja akatoka awalaki, akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate.
Umesikia? Nilifikiri ni mimi ndio nimeongea tu, lakini kumbe Yehu anaongea akisema ya kwamba geuka ufanye nini, na usiponifuata nataka tuombe. Injili kuja asubuhi, nitaimalizia Sunday asubuhi mapema sana. Tusimame. Hakuna amani na wachawi. Hakuna amani. Hakuna amani. Hakuna amani. Sharon, wewe unasema kuna amani. Nani anasema kuna amani? Hakuna amani na wachawi. Bwana Yesu apewe sifa. There is no peace with those who are witch. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Hakuna amani na Bwana Yesu apewe sifa.
Nataka nikupatie muda wa dakika ngapi?
Moja.
Tamka maneno mangapi?
Moja.
Mangapi? Maneno mangapi?
Matatu.
Imetosha. Maneno mangapi?
Three.
Na yale maneno yanaenda kujidhihirisha. Sema amen. Yale maneno inaenda kujidhihirisha. Tumetaabika vya kutosha, tumelia vya kutosha,